Mtazamaji, mechi imemalizika. Mchezo wa CRDB Confederation Cup tukiwa ugenini tumepoteza kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Nini ambacho pengine unaweza kuzungumza kwa niaba ya mashabiki, kwa niaba ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji na ratiba nzima ya timu kutoka leo kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kupata matokeo ambayo si mazuri kwa upande wetu hata kidogo, lakini hatuna budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hili limekwisha, japo limemalizika kwa namna ya kuumiza, na kwa kipindi hiki unaweza ukakosa maneno ya kuwaambia wanasimba zaidi ya kuambia kwamba poleni sana wanasimba, poleni sana ndugu zangu, poleni sana familia. Ni aina ya matokeo ambayo yanaumiza kweli kweli, ni aina ya matokeo ambayo yanachanganya kweli kweli, ni aina ya matokeo ambayo yanavuruga akili vibaya mno, ni aina ya matokeo ambayo hakuna mwanasimba anaweza kuyabeba kwenye moyo. Yaani ni matokeo mazito, hakuna moyo wa mwanasimba unaweza kubeba aina hii ya matokeo. Tumefungwa dhidi ya Mashujaa, tumeondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, na inaumiza kwa sababu unapata matokeo mabaya ndani ya siku 5. Tumetoka kuondolewa kwenye ligi mabingwa Afrika siku ya tarehe 4, tarehe 9 tunacheza kombe jingine na lenyewe pia vile vile tunaondolewa. Kwa hiyo unaweza kaona ni maumivu kiasi gani ambayo wanasimba tunayapitia ndani ya siku 5 hizi, lakini hakuna budi na hakuna mengi ya kueleza zaidi ya kusema kwamba poleni wanasimba. Inaumiza, lakini hatuna budi kuyapokea matokeo haya, na matokeo haya mabaya yawe chachu ya kujitathmini zaidi sisi viongozi, yawe chachu ya kujitathmini benchi la ufundi, yawe chachu ya kujitathmini wachezaji, kuangalia tunakosea ama tumekosea wapi, ili tuweze kufanya marekebisho makubwa kuelekea msimu ujao wa mashindano. Ukiangalia mpaka sasa tumepoteza asilimia kubwa ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Ukiangalia tulitaka nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika, hatujafika. Tulitaka kuchukua ubingwa wa kombe hili la shirikisho, tumetolewa. Sehemu pekee ambayo tumebakiwa nayo ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo katika makombe matatu makubwa ambayo tulipanga kufanya vizuri, mpaka sasa makombe mawili tayari tupo nje ya mashindano haya. Tumesalia na shindano moja pekee. Kwa hiyo mpaka sasa tuko asilimia tuseme 60 chini ya malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea msimu huu. Na kwa mantiki hiyo hatuna budi, wakati tunaendelea kukimbia kutimiza malengo yaliyobaki kwenye NBC, lakini lazima kila mtu hapo ajifanyie tathmini ya kina, aangalie ametimiza ipasavyo majukumu yake, kwa sababu kwa aina haya matokeo ambayo tumeyapata, pasina shaka kuna sehemu kuna legalega. Sasa kabla ya kufanya tathmini ya ujumla ambayo inafanyika mwisho msimu, lazima hapa kila mmoja, wakati tukiendelea kumalizia msimu, lazima kila mmoja ajiangalie, je, mimi nimetimiza ipasavyo ama la? Alafu mwisho wa msimu tutafanya majumuisho ili tuone tumekosea wapi sisi kama taasisi. Muhimu, tumetolewa kwenye hii michuano, lazima tukubali na tupokee hilo, na sasa tuangalie zaidi shindano moja ambalo liko mkononi mwetu kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tupambane tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Nafasi bado tunayo. Ukiangalia gap la point baina yetu na kinara ni alama 4. Na tarehe 20 tunakwenda kucheza dhidi ya wao. Manake ni kwamba tunayo nafasi kubwa ya kuamkia hapo na kuweka ubingwa Kwenye nafasi iliyoko wazi kila mtu akaipigania. Kwa hiyo kwa sasa akili yetu tujielekeze kwenye ligi kuu ya NBC, na tarehe 13 tuna mchezo dhidi ya Ihefu nyumbani kwao Singida Liti. Kwa hiyo tupambane kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri katika ligi, na baada hapo twende kwenye dabi tukapate matokeo mazuri. Pamoja na ukweli ya kwamba tunapitia kipindi kigumu cha majonzi mazito, lakini hatuna budi kusimama tena na kupigania malengo ambayo yamebakia. Nafasi ipo kwenye ligi, lakini nafasi hiyo itakuwepo endapo tutaipigania katika mechi ambazo zimesalia hivi sasa. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, kwanza niwape pole, tena pole kubwa kabisa ya kutoka moyoni, pole pole inayomaanisha upole wenyewe, na tujikite sasa kwenye ligi kuu ya NBC. Haina maana yeyote wala haina tija yeyote tukianza kushikana uchawi hivi sasa, tukianza kumtafuta nani mbaya, tukianza kumtafuta nani amekosea, haitotusaidia. Kwa sasa tuelekeze nguvu yetu kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Tuone huko tutakwenda kuvuna nini mwisho wa msimu, na baada hapo tutarejea kwa ajili ya kumtafuta mchawi, kuangalia nani amekosea, tunarekebisha kwa ajili ya msimu ujao.
Kikosi pengine kinaondoka lini hapa Kigoma kuelekea Singida kuna mchezo tarehe 13?
Kikubwa ni kwamba kikosi kinataraji kuondoka kesho siku ya Jumatano tarehe 10 insha Allah, kuondoka Singida, kuondoka Kigoma kuelekea Singida kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Ihefu ambapo utachezwa siku ya tarehe 13, na tutakuwa na siku mbili pale pale Singida kwa ajili ya wachezaji kufanya mazoezi kabla ya kuelekea katika mchezo wetu husika. Mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa, pamoja na fakta nyingine zote, lakini ukweli unabaki ya kwamba wachezaji wetu wamechoka sana. Tumecheza mechi tarehe 4, mechi kubwa, mechi ngumu, intensity ilikuwa kubwa dhidi ya Al Ahly. Tarehe 5 tukaja tukaondoka usiku tukafika Dar es Salaam. Tumeondoka tarehe 5 lakini tukafika Dar es Salaam tarehe 6. Tumefika alfajiri, umesafiri usiku kucha, huwezi kuwachukua wachezaji ukaenda kuwafanyisha mazoezi. Manake lazima tarehe 6 ile watu wapumzike. Tarehe 7 ikawa ni siku ya safari. Tumesafiri kutoka Dar kuja hapa. Tarehe 8 jana ndio tukafanya mazoezi. Kwa hiyo tumeingia katika mchezo dhidi ya Mashujaa tukiwa tumefanya mazoezi mara moja pekee. Kwa hiyo unaweza kaona ni ugumu kiasi gani wachezaji wetu walikuwa nao. Najumlisha kuchoka huko, wachezaji usingetegemea kuona wanakupa best performance katika mchezo wa leo. Mili mizito, kila kitu kinakuwa kinagoma kwa sababu ya huo uchovu ambao wako nao. Kwa ratiba haikuwa rafiki kuweza kuwaruhusu nyota wetu kutoa kiwango chao chote walichokuwa nacho. Kwa hapa walipofanya wamepambana sana, wamejitahidi sana kwa mazingira yalivyokuwa. Unakuja kucheza na timu ambayo imepumzika muda wote, imejiandaa muda wote, umewafuata nyumbani kwao muda unawakuta, lazima mechi ingekuwa ya aina kama hii. Wamejitahidi vijana wetu kucheza kadri wawezavyo, lakini nature huwa haijifichi. Utacheza, utajituma, lakini asili ya mwili huwa haiendi beyond, na matokeo yake tumepata ambayo tumeyapata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, na tunaanza sasa kujipanga kwa ajili ya mechi ya tarehe 13 dhidi ya Singida, ni dhidi ya Ihefu. Ni muhimu mno kushinda mchezo huu kwa ajili ya kuweka matumaini sawasawa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu. Na mimi niwaambie wanasimba, ni kweli tumepoteza ligi mabingwa, tumepoteza kombe la shirikisho, lakini tusikate tamaa kwenye ligi kuu ya NBC. Nafasi kwenye ligi kuu bado iko wazi, twende tukaipiganie, twende tukapambane. Mwisho wa msimu tutaangalia tumevuna kitu gani.
Inshallah semaje.
Inshallah.